Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mr Pimbi ameonekana kufurahishwa na kucheka pia baada ya Diamond Platnumz kushika namba moja on trending katika upande wa YouTube. Hii ni sio mara ya kwanza kuona Diamond anafanya vizuri ama sio mara ya kwanza Diamond kushika namba moja katika upande wa YouTube. Lakini sasa nasema kwamba Mr Pimbi, fanya yote, kanyaga, lakini hakikisha kwamba unajua kabisa kwamba muda wa Diamond akitoa ngoma inabidi tu uangalie utaratibu mwingine kuweza kutoa ngoma zako. Na hapa akitoa funzo kwa wasanii wengine kwamba Diamond Platnumz hazuiliki kwa sababu alikaa namba mbili kwa muda mrefu, kama siku mbili hivi ama siku tatu, lakini tayari ashainyaka namba yake moja. Na nimekuwekea hapa, nashukuru ambao wametizama video niliyoitengeneza kuhusiana na Diamond kushika namba moja on trending. Kushika namba moja on trending YouTube, hii ina maana gani kwa wasanii ama kwa msanii Diamond Platnumz? Hii ina maana kubwa kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani ana nguvu ya mashabiki. Na hao mashabiki mpaka wanaingia on trending namba moja, ni kwamba organic views, maanake watu wamekutazama wala hujalipia sponsored ad na vitu kama hivi. Na ngoma hii kwanza ni kali. Nilichokigundua ni kwamba ubora wa ngoma hii ndio umefanya Diamond Platnumz kushika namba moja on trending. Na hasa ukizingatia ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa anasubiri kwa hamu kutoa ngoma hii, na hii ni kama comeback yake. Sasa wakati ngoma inatoka, wengi walibeza na kusema kwamba ngoma gani hiyo, ngoma gani hiyo, lakini ngoma imekuja ku blow up na imefanya makubwa. Ngoma imefanya makubwa na ngoma hiyo imeweza kufikisha zaidi ya viewers milioni 2 katika upande wa YouTube, huku wengine wakihangaika kupata hata hizo viewers milioni 2 ni changamoto. Sasa ukiangalia sasa hivi ni siku 5 tangu itoke ngoma hii, ina siku 5 na ngoma hii ina jumla ya viewers 2,200,000 na zinazidi kuongezeka, yani still counting. Maana yake ni ngoma ambayo inafanya vizuri na ina viewers wengi kuliko compared na ngoma nyingine ambazo zimetoka sasa hivi karibuni. Sasa tukiangalia kwa upande wa Mbosso, Mbosso alitoa Darasa la Saba, ngoma hiyo ilikaa on trending. Yes, ilikaa on trending namba moja, na Darasa la Saba ndani ya wiki 2 ina jumla viewers 4,600,000. Sasa compared na ngoma ya Diamond ina siku 5 tu ina viewers 2,200,000. Kwa hiyo nikiangalia hapa kuna ushindani mkubwa sana, hasa ukiangalia katika upande wa trending video upande wa trending video hapa nazungumzia kuna ngoma pia ya Zuchu Bado Nakupenda. Ukija katika upande wa YouTube tunaona Zuchu, tunaona amefanya naye pia makubwa, anashika namba tatu, Bado Nakupenda siku 11 ikiwa na viewers 1,600,000. Kwa hiyo kuna wengine wanapata viewers wengi lakini hawaingii trending. Kwa nini hawaingii trending? Trending ni jinsi ambavyo watu wanakuwa wana comment, wana like, wana view. Kwa hiyo mtu unatakiwa ubalance, sio nyimbo na viewers milioni 1 lakini unashangaa comment ni chache, likes chache, lakini ngoma unakuta ina viewers wengi lakini unashangaa mbona haingii trending. Ni kitu ambacho watu wengine wanashindwa kuelewa. Kwa nini Mbosso mwenye viewers milioni 4 na laki sita katoka namba moja on trending na Diamond ameenda kushika namba moja? Hii inamaanisha kabisa kwamba sio viewers tu bali likes, comment, lakini pia engagement ya watu katika ngoma yako. Kwa tunaona kwa hapa Diamond amepiga bao watu kibao sana. Lakini kingine Mr Pimbi akaona isiwe kesi afurahi na mashabiki zake kwa sababu ndio muda wake wa kufurahi, au sio bana? Akaandika kwamba natulizana number 1 on trending YouTube, hakuna cha shule ya msingi darasa la saba. Ehe, afa akasema kashafeli huko Diamond kapita kama kishada au kimbunga au ama bomu la Hiroshima. Sasa unajua akimaanisha kwamba Mbosso ametoa Darasa la Saba na tunaona Huyu Mr Pimbi anasema kwamba ameshafeli. Unajua ulishafanya ulisoma huko ukafeli, lakini Diamond amepita na kimbunga. Maoni yalikuwa kama yafuatavyo kutokana na haya maoni ambayo ameyazungumza Mr Pimbi, kwa sababu hapa ni kama ni mdisi Mbosso kwamba kwa jinsi ambavyo alikaa namba moja on trending, maana yake ilikuwa sio nafasi yake, bali mwenye nafasi yake tayari ameshaingia. Mwenye nafasi yake tayari ameshaingia, na kwa namna moja ama nyingine ajipange kwa namna nyingine. Lakini watu wamekuja hapa kutoa maoni yao. Mmoja kaandika WCB ikiamua ina uwezo wa kushika game kwa muda wowote na mtu yeyote asifurukute. Yani lebo ya WCB hapa, lebo ya WCB anamaanisha Diamond akitoa ngoma, D-Voice akitoa ngoma, Zuchu akitoa ngoma. Tunaona hao wote wameingia katika trend. D-Voice yupo, Baridi, tunaona Baridi ni ngoma ambayo inashika Baridi, Zuchu pamoja na D-Voice inashika namba 6. Shika namba 6 on trending. Mmoja kaandika, ila Pimbi mimi huwa najiuliza mbona Rayvanny toka atoke WCB hajatoa hits yoyote akiwa peke yake, au WCB walikuwa wanamwandikia? Hapo ndo naonaga kama Harmonize ni mwanaume kabisa, kwamba kwa nini atoe hit? Jamani, Rayvanny ametoa hit song, au sio? Ametoa hit song na hit song yake hiyo, hapa nazungumzia ameimba remix Oh Mama Tetema na Nora Fatehi. Wamerudia tena, au sio? Na hiyo ngoma imefanya vizuri sana. Yaani ndio ngoma ambayo inaongoza kwa viewers, au sio? Kuliko zote Bongo. Mmoja akasema Simba ndo mnyama mkali, ni mfalme wa msitu. Mmoja kaandika sawa, we ni boya kweli. Mbosso katoa wimbo wa darasa la saba ndani ya masaa kadhaa kaingia on trending namba 1. Diamond katoa wimbo wake huu leo ni siku ngapi toka katoa na kaingia trending. Katoa wimbo lakini Mbosso bado yuko on trending kwa muda wa wiki 2 na ushe. Kwa hiyo manake Mbosso amekaa muda mrefu. Amekaa muda mrefu na amekaa zaidi ya wiki 2 na ushe. Tangu toa darasa la saba, yani ni zaidi ya wiki 2 na ushe hivi. Yuko trending tu anapambana. Kwa hiyo ndio maoni ya shabiki huyo. Mwingine akasema hapa Bongo hakuna kingi yote wa kushindana na Diamond. Maana yake hakuna mtu wa kupambana na Diamond. Yoyote unayemjua wewe basi apambane na Simba. Mwingine akaja hapa akasema Simba ashawaambia mpaka Mungu hapo sa la sivyo azimiki leo au kesho mpaka mnazeeka iko juu yenu. Mmoja akaandika kwamba atafuta pesa, Diamond ni balaa lingine kwa hapa Bongo, acha Simba mtu bien na mmoja akasema si ulisema wimbo wa kawaida? Of course huyu alikuwa miongoni mwa watu waliosema kwamba ngoma ya Diamond ni nyimbo ya kawaida. Ndosha maoni yako, channel subscribe.